Asifiwe. Sasa neno langu siku ya leo ni neno ambalo ni la fundisho, lakini ni neno muhimu sana kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ujumbe unasema Mungu wetu ni Mungu wa ongezeko na mazidisho. Mungu wetu ni Mungu wa ongezeko na mazidisho. Huyu Mungu ni Mungu wa ongezeko na mazidisho. Na kwa sababu ni Mungu wa ongezeko na mazidisho, kila mahali nilipokuwa ninaangalia neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sasa hivi nina kwenye simu yangu nimeweka Biblia kadhaa, hasa tafsiri za kisasa nyingi. Nilipoweka search ya neno increase, nilipoweka search ya neno multiply, kulikuwa na maneno mengi sana, na yote nilipokuwa ninayaangalia nilikuta kitu kimoja kinachoonyesha moja kwa moja ya kwamba ni tabia ya Mungu na ni mpango wake watu wake kuongezeka kwenye kila jambo. Haleluya! Kuongezeka kwenye kila nini? Jambo. Nimeona kwenye neno la Mungu, Mungu anatamani watu wake hata neema aliyowapa iongezeke. Nimeona kwenye neno la Mungu hata upendo ambao yeye ndiye ameupanda ndani ya mioyo ya watu wake uongezeke. Nimeona hata furaha anataka iongezeke. Hata watu wenyewe, mfano sisi hapa kanisa Chemichemi za Uzima, ni mpango wa Mungu kwamba tuongezeke kwa idadi. Ni mpango wa Mungu hata wewe kwenye familia yako muongezeke, mzidishwe. Ni mpango wa Mungu ya kwamba mtaji wako uongezeke, uzidishwe. Ni mpango wa Mungu ya kwamba huduma yako iongezeke na izidishwe. Uanze kuweza kufanya mambo ambayo pale mwanzo hukuwa na uwezo nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu wakati huu kwa dakika chache nataka ni kupitishe katika maandiko machache tu, halafu tutakuwa tumemaliza kipindi chetu kwa sababu muda wetu hautatutosha. Lakini maneno ambayo watu wa Mungu wamezungumza, Mungu awabariki sana, kwa sababu tayari yameshaweka umuhuri wa kila ambacho ningekizungumza tayari. Kwa hiyo kinakuwa kwenye upande wa matendo zaidi, kwa sababu watu wamezungumza Mungu alichokitenda kwenye maisha yao. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza. Kutoka sura ya kwanza na ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema, na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejaa wana wao. Haleluya! Hebu sema hiyo ni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa waliongezeka, wakawa na uzazi sana, tena wakawa wengi na kuzidi mno. Wakawa wengi, wakaendelea na kuongezeka nguvu, wakaendelea na kuongezeka nguvu. Ni lazima uongezeke nguvu. Kama wewe ni mwanasiasa, uongezeke nguvu kwenye eneo la siasa. Kama wewe ni mtu wa huduma, uongezeke nguvu kwenye eneo la huduma. Kama wewe ni mtu wa taaluma, uongezeke nguvu kwenye eneo la taaluma. Kama ni masomoni, uongezeke nguvu kwenye eneo la masomo. Maana yake sasa basi ulikuwa unapata 80, sasa ziwe 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ndio kuongezeka nguvu. Bwana amesema ni neno, ni ahadi. Ukiangalia ni kanuni kabisa inayojionyesha moja kwa moja. Kuna mstari wa wazi unajichora toka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko, ni Mungu wa mazidisho. Ni lazima uwe unaongezeka. Kila unapojiona ya kwamba huongezeki, kama ni kwenye eneo la mitaji wako hauongezeki, ni lazima ujiulize. Huduma yako haiongezeki, ni lazima ujiulize. Mambo yako yoyote yale hayaongezeki, bado uko pale pale au unashuka, ni lazima ujiulize, kwa sababu Mungu ni Mungu wa maongezeko na mazidisho. Kitabu hicho hicho cha Kutoka sura ya 23 na ule mstari wa 30 anasema, nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Haleluya. Kumbe wakati mwingine kumiliki kunatokana na kuongezeka. Haleluya. Unavyoongezeka ndivyo utakavyomiliki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mfano, kupambana na wateja, kupambana kwa ajili ya wateja, wakati mwingine Unavyoongezeka ndivyo baadaye utamiliki wateja. Sasa lazima ukubali kule kupambana mwanzoni na kuendelea kuongezeka. Unapoendelea kuongezeka ndivyo baadaye utamiliki eneo hilo la kazi ambalo uko. Na ni lazima uelewe ya kwamba iko nguvu ya Mungu inayokuwezesha wewe kuongezeka. Hautabaki ulivyokuwa, ni lazima ukue. Unajua wewe ni kitu hai, na ndani mwako kuna uhai, kuna uzima, na uzima una tabia ya kukua. Lazima ukue, lazima ukue. Hata ndoa ni hai, ina kanuni ya kukua. Huduma ni hai, ina tabia ya kukua. Kanisa ni hai, lina tabia ya kukua. Na biashara, mradi wowote ni hai, unayo tabia ya kukua, na kwa sababu hiyo utaongezeka na utafika viwango vya juu sana, kwa sababu uko uzima ndani mwako. Lakini kwa nini nasema maneno haya? Nasema maneno haya ili wewe uamini, maana kwa kuamini ndivyo vitu ambavyo tayari vilishawekwa ndani mwetu na Mungu viweze kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, sikiza basi e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi, katika nchi ijayo maziwa na asali. Mungu aliwaahidi Waisraeli kuongezeka sana. Mungu amekuahidi wewe na mimi kuongezeka sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako juu, fumba macho. Sema, lazima niongezeke. Ninaamini ninapokea kuongezeka, kuzidishwa kwenye kila eneo la maisha yangu kwa jina la Yesu. Ukazidishwe na ukaongezwe, ukazidishwe na ukaongezwe, uzidishwe kifedha, uongezwe kifedha, uzidishwe kazini, upate promotion. Bwana akuongeze kihuduma, Bwana akuongeze kwenye kila eneo la maisha yako. Naam, maongeo ya kimungu yafanye kazi, na kwa maana hiyo uongezeke, uongezeke kwa jina la Yesu. Amen. Unaweza kushusha mikono yako. Kitabu hicho hicho sura ya 7 na ule mstari wa 13, Biblia inasema, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena, ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowaapia baba zako kuwa atakupa. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Wala anasema hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Hili linazungumza kwa habari ya viuno vyetu na matumbo yetu, lakini linazungumza pia kwa habari ya kazi za mikono yetu. Hapatakuwa na tasa katikati yetu. Kwa hiyo lazima Mungu atakupa uzazi. Lazima uzae na kuongezeka kwa habari ya watoto kawaida, uzae na kuongezeka kwa habari ya watoto wa kihuduma, uzae na kuongezeka kwa habari ya biashara mbalimbali na miradi mbalimbali. Amen. Pale kuna kiwanda kina jina lako, pale kuna nyumba ina jina lako, pale kuna car wash ina jina lako, pale kuna cha kujazia matairi upepo kina jina lako, pale kuna shamba na bustani nzuri ina jina lako, pale kuna bureau de change ina jina lako, pale kuna magari yana jina lako. Maana yake umezaana. Na Mungu ndiye anayesababisha iwe hivyo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Zaburi ya 115. Zaburi ya 115. Biblia inasema 115 mstari wa 14. Bwana Na awaongeze ninyi na watoto wenu. Bwana awaongeze ninyi na watoto wenu. Hilo ni neno la kimungu la kinabii kwako wewe na kwangu mimi. Bwana anasema hivyo, akuongeze wewe, aniongeze mimi, na watoto wako na watoto wangu. Hivyo ndivyo itakavyokuwa, na kila jambo linalokuhusu, kila jambo linaloitwa kwa jina lako lazima litaongezwa na kuzidishwa. Hebu sema amen. Sema tena amen. Sema tena amina. Mungu alimwahidi Ibrahim, katika kukuzidisha nitakuzidisha, katika kukubariki nitakubariki. Ni ahadi ambayo haijabadilika hata sasa. Mungu ataendelea kuifanya katika maisha yako wewe na katika maisha yangu. Ninataka wewe na mimi uamini hivyo. Lakini ni kwa nini? Kwa nini iwe hivyo? Na kwa nini tuamini hivyo? Maana siku zote nimependa kuwa nakwambia mambo ambayo yana msingi, msingi utokanao na neno la Mungu. Maana kitu chenye msingi halisi ni lazima kitafanya kazi. Hakutakuwa na kitu kinachofanya kazi bila msingi. Na kwa maana hiyo utaona kitu kinachofanyika katika maisha yako. Maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Nataka nikwambie hivi, inawezekana kabisa toka ulivyookoka, pengine umekuwa ukiambiwa mambo yanayohusiana na mafanikio, labda umeambiwa mambo yanayohusiana na afya na uponyaji na miujiza, lakini inawezekana ukawa huoni yakifanya kazi. Ni kwa sababu hukupewa msingi wake. Unajua, kuambiwa vitu vya juu juu, halafu tukasisimka, tukaambiwa preach, tukaruka, tukasema na nini, na baadaye tunajikuta kwamba mambo hayaendi kwa sababu hauko msingi ambao unasababisha. Nataka nikueleze, ni haki yako sio tu kuponywa, ni haki yako kuwa na afya kwa namna mfululizo. Ni haki yako wewe kustawi kwenye eneo la kiuchumi, tena sio muujiza wa siku moja na siku mbili, mfululizo, kiasi ya kwamba inafika hatua sasa watu wanakushangaa. Ni haki yako tena ya kibiblia, ni haki yako wewe kuwa na neema za kipekee. Sasa maandiko yanazungumza, yako mambo mengi sana, orodha ni kubwa, lakini nataka nikwambie msingi. Hebu angalia kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya kwanza. Injili ya Yohana sura ya kwanza, mstari wa 4 na mstari wa 5. Ni Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na mstari wa 5. Ndiyo maana mimi ninangoja kukuona wewe ukiwa juu sana na watu wakiwa wanakuogopa, lakini utadumu kuwa mnyenyekevu ukiendelea kuwa baraka kwa watu. Utadumu kuwa mnyenyekevu ili neema ya Bwana iendelee kupita kwenye maisha yako na kuwafikia wengine. Neno linasema kwenye kitabu cha Yohana 1 na ule mstari wa 4, anasema haleluya, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Unajua neno la Mungu ni la ajabu sana. Kila tunapolisoma tunalipokea kwa upya. Mstari huu sijui nimeusoma mara ya ngapi, lakini leo nikiwa ninatafakari asubuhi, nikapewa kurudi kusoma hapo, nikashangaa nilichokiona. Nisikilize kwa makini. Zamani nilikuwa ninaamini na kuelewa hivi, anaposema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nilikuwa ninaelewa hivi kwamba anazungumza habari za Yesu ambaye alipotokea yeye akawa nuru ya ulimwengu, kwa sababu si amesema kwenye kitabu hiki hiki sura ya 8 mstari wa 12, mimi ni nuru ya ulimwengu. Amen. Na hiyo ni kweli, lakini sikiliza, anapozungumza namna hii hazungumzi sana kuhusiana na hilo. Anazungumza Yesu alipokuja ndani ya maisha ya watu. Naelewa hapa amezungumzwa kwa jina la neno, naye neno, mstari wa 14, alifanyika mwili.
Akakaa kwetu. Kila unapolisikia neno la imani halafu ukachagua kulikubali na ukalifanya sehemu ya maisha yako, tofauti na wale ambao wanakwenda kanisani kidini wakaonekana wamefika kanisani au tu ili wakaombewe, lakini wewe ukaamua kulichukua neno la Mungu na ukaliweka ndani ya moyo wako ukaliamini, maana yake umefanya Yesu akae ndani yako. Na Yesu akikaa ndani yako, wewe umekuwa kama hema ya kukutania. Musa alikuwa anachukua hema ya kukutania anaikita nje ya marago, na watu walikuwa wanamwona Mungu anashuka juu ya ile hema. Utukufu wake ulikuwa unaonekana ni utukufu wa moto. Kulikuwa kunakuwa na wingu na moto unakuwa kwenye lile hema. Hili neno la mstari wa 14 linazungumza kwa lugha ile ile ya Agano la Kale ya kitabu cha Kutoka, namna ambavyo Mungu alikuwa anakuja kwenye hema ya kukutania, akakaa pamoja nao, akakaa katikati yao, na walipotaka kuondoka akawatangulia, wakiwa wanamuona kwa namna ya nguzo ya moto usiku na namna ya wingu mchana, lilikuwa linawatangulia. Na wanapotulia, Musa anachukua hema ya kukutania anaikita. Akiikita, yule Mungu anakuwa juu ya ile maskani, wanauona utukufu wa yule Mungu. Sikiliza mtu wa Mungu, yule Mungu aitwaye Neno, ambaye vyote vilivyoumbwa vimetokana na yeye, alichagua kuja kukaa ndani ya mioyo ya watu. Haleluya! Lakini kulikuwa na kizuizi, ndiyo maana akawa mwanadamu ili afe kwanza msalabani aondoe dhambi. Lakini lengo ni kwamba yeye Neno akae ndani yako, akae ndani mwangu, afanye maskani ndani mwako. Anapokuja ndani yako, yeye anakuwa nuru, sio kwanza ya watu wengine, nuru yako wewe. Ndani anakuwa nuru, na hiyo nuru, Biblia inasema giza halikuiweza, kwa sababu ile giza ina kazi ya kupambana na ile nuru, lakini ile nuru haina kazi ya kupambana na giza. Bwana Yesu asifiwe. Yenyewe nuru ni nuru tu, ila giza linapambana kuizima, lakini halitaweza kuizima, maana hiyo nuru inang'ara gizani. Hebu sema amen. Sema tena amen. Sasa sikiliza, yuko ndani mwako, yeye yuko ndani mwako. Nikiwa nasoma kitabu cha Malaki nikashangaa jambo moja, ya kwamba yeye ni jua la haki, ametajwa kama jua linaloendelea kuzuka. Na unapoliangalia asubuhi jua linapotoka, linatoka kama vile kidogo kidogo, baadaye nuru yake inazidi kuongezeka, jinsi ambavyo asubuhi inaendelea mpaka baadaye kunakuwa mchana, ndivyo ambavyo neno linasema anaendelea kuzuka. Unapoendelea kumwamini, unapoendelea kumwamini, unapoendelea kumjua, yeye anazuka ndani mwako, naye ni nuru inalolishinda giza. Ni kwa namna endelevu. Kwa sababu hiyo wewe utashangaa, kwa sababu yeye ni nuru yako wewe mtu, kutokea ndani ya nafsi yako. Nuru ile inaongezeka jinsi unavyoendelea kuwa na ushirika naye. Nuru ile inaongezeka jinsi unavyoendelea kumwamini. Nuru ile inaongezeka jinsi unavyozidi kumwamini na kumjua, na kwa sababu hiyo unaongezeka kwenye mambo mengine yote, maana yeye ndiye uzima, uzima wa ndoa yako. Yeye ndiye uzima, uzima wa akili zako. Yeye ndiye uzima, uzima wa maisha yako. Yeye ndiye uzima wa kila kitu. Unajua kila kitu ambacho umekifanya sasa ukiwa katika neema, elewa kina muungano na roho yako. Duka lako limeunganishwa na roho yako, maana limezaliwa kwa ufunuo wa Roho wa Bwana. Hata ajira yako ina muungano na roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana inawakilishwa madhabahuni kwa zaka, ndio maana inawakilishwa madhabahuni kwa dhabihu, Na ndio sababu lazima itaendelea kukua. Wako wachawi watakaokuwa wanataka kuua kazi yako, wako wachawi watakaotafuta kuharibu biashara zako, wako watu watakaotafuta kuharibu mambo yoyote yale unayoyafanya. Wanajitahidi kuyadhuru, lakini hawatafanikiwa, kwa sababu ule ni uzima ambao ni nuru inayoendelea kung'ara, inaendelea kung'ara gizani, na giza litaweza kuizima, giza litaweza kuimaliza, giza litaweza kuifuta. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima litakuweko ongezeko kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu hiyo hiyo. Lazima ongezeko liendelee kuweko. Kwa nini? Kwa sababu hiyo hiyo ninayoisema. Maana sio wewe tena. Utakuwa na akili nzuri darasani kwa sababu sio wewe tena. Ndoa yako itaendelea kufanikiwa vizuri zaidi kwa sababu sio wewe tena. Ndiyo yuko ndani mwako akiwa yeye ndiye uzima, ambaye yeye ni nuru, tena ni nuru ya watu kwa wengine, kwa kabla kwanza kwako. Halafu baadaye neno linasema nuru iling'aa gizani na lile giza halikuiweza. Ndio sababu utaongezeka, ndio sababu utazidishwa, ndio sababu utaendelea. Unajua kwa nini watu wanashindwa kuongezeka? Ni kwa sababu wanakabwa. Kwa nini watu wanashindwa kuongezeka? Ni kwa sababu wanabanwa. Unaona? Kwa nini labda katoto kanaweza akazaliwa kasikue? Sikamebanwa na magonjwa. Wakati mwingine anaweza kakatwa hata kakafa au kakadumaa. Ndivyo inavyokuwa katika mambo yote ya maisha. Lakini kwa sababu wewe ndani mwako yuko Yesu Kristo, lazima wanadamu watauona utukufu, utukufu kama wa mwana wa Mungu, ukiwa unaonekana juu ya maskani ambao ndio mwili wako. Wanashangaa ile hekima inatoka ndani mwako, wanashangaa ule uzuri unaong'ara kutokea ndani mwako. Maana toka ulipomwamini Yesu, uzuri wako hauwi ule wa asili, unakuja uzuri utokanao na uwepo wake yeye ndani mwako. Iko hekima ya pekee pamoja na wewe, iko nguvu ya tofauti pamoja na wewe. Ndio sababu hauchoki kama wengine, ndio sababu hulali ukaamka asubuhi umechoka. Kama unalala asubuhi na kuamka umechoka, leo idake neema ya Bwana. Hupasi kuwa unaamka asubuhi umechoka. Lazima unaamka asubuhi una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize mama ambaye ametunga mimba, katoto kama kako vizuri, kana vibe, kana kwa vibrant, kanarusha miguu, kanarusha mikono, kanarusha vichwa tumboni, yeye anaelewa kinachoendelea. Ndivyo inavyotakiwa kuwa. Biblia inasema atatoka. Wewe nikusomee hilo andiko, ni muhimu sana. Ili nikusomee halafu nimalize. Nikusomee hili nimalize hapa kabisa, niwe mwaminifu. Unamaliza. Amen. Kitabu cha Malaki sura ya 4. Malaki sura ya 4 mstari wa pili. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje. Mwambie mwenzako nitatoka nje.
Nitatoka nje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikitoka nje lazima nitaonekana.
Nikitoka nje lazima nitaonekana.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukaja hata mpaka hapa kanisani watu hawakuoni. Ukaenda kazini watu hawakuoni. Ndio maana unafanya kazi mbalimbali watu hawakuoni. Inapokuja kwenye swala la mtu kupewa thawabu na kusifiwa na sifiwa mwingine, kwa sababu hujawahi kutoka. Maana bado uko ndani umejificha kama kobe, kichwa chako hakionekani. Sababu gani? Makwazo. Sababu gani? Kutokujiamini. Sababu gani? Aibu na mambo mengine mengi. Lakini Yesu akiweko, huyu mtu anatoka, na kwa hiyo anaonekana, na kwa kuwa anaonekana, thawabu anayostahili anaziona. Lakini jambo kubwa sana tunaloliona hapa, anasema na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Haleluya! Anacheza cheza. Ulishawahi kumwona ndama Ndama yani anaruka, anaruka, anakwenda huko, kanakwenda kipembeni pembeni, kanakuja namna hii, anaruka, anaruka, mkia huko juu, halafu yani ana furaha. Ndama akiwa ameshanyonya maziwa, yani huo wanatia raha. Halafu ukiangalia manyoya yake jinsi alivyokaa vizuri, kanapendeza ndama. Oh, hiyo ndio vibrance ya maisha ambayo Bwana anaiachilia kwa wale waliko katika Yesu. Unaamka asubuhi una nguvu kama ndama. Amen. Unaweza kuruka ruka, unaweza kushangilia, una furaha, una amani, hausongwi na mambo ya hapa, hausongwi kabisa. Kwa nini? Unaye Bwana ndani yako ambaye amezuka kama jua, mwenye uponyaji kwenye mbawa zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia nyingine imesema uponyaji, mwenye uponyaji katika nuru yake. Hakusema mbawa, amesema nuru yake, mwenye uponyaji kwenye nuru yake. Huyu jua la haki ambaye ndiye Yesu anapokuja kwenye maisha yetu, yeye husababisha nuru yake ing'are pamoja na sisi katika maisha, na inavyozidi kung'ara, na wewe ndivyo unavyong'ara, ndivyo unavyoongezeka, ndivyo unavyozidishwa, ndivyo unavyoinuliwa, ndivyo unavyopata promotion. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuwa na masumbufu yoyote ofisini, kwa neno hili, neno kijua, baada tu ya ile vuruguvurugu kwisha, kinachofuata ni promotion. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kumekuwa na kitu chochote hakiendi sawa sawa kwenye shughuli zako, sasa kutakuwa na lile vumbi litatulia la sokomoko. Baada ya sokomoko hilo kwisha, na sio muda mrefu, utaona hatua nyingine unayoingia. Bwana anakuingiza hatua nyingine, kwa sababu yeye ni Mungu wa mazidisho. Yeye ni Mungu wa mazidisho. Ile nguvu iliyokuwa inakuzuia haitafanikiwa. Wana wa Israeli walikuwa wanaongezeka mpaka kukaanza mpango wa kuwa wanauawa, bado wanaongezeka, bado wanaongezeka mpaka wakawa kitisho. Mimi wanashangaa sana kitu kimoja tu. Kwa nini watu wa Mungu waliokoka sasa hivi wako wengi sana ambao wana hofu na walioko ulimwengu ule mwingine? Wana hofu sana ya wachawi, wana hofu sana ya majini, wana hofu sana ya watu kama Freemason, wana hofu sana ya waabudu mashetani. Hofu. Wakati Biblia inaonyesha Farao ambaye ndiye alikuwa mkuu wa nchi ambayo ilikuwa na miungu na mapepo na majini ya kutisha, aliogopa ukuaji na ongezeko la taifa la Israeli. Watu wa Israeli walikuwa kitisho kwa Farao. Ninaelewa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote hiyo ndio kanuni. Watu wa Mungu ni kitisho kwa ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kabla hujafika Mungu ametuma mavu mbele yako. Amesema nitapeleka kitisho mbele yako. Hiyo lazima uelewe. Hata unapokwenda kwenye ofisi yoyote ya serikali, kitisho chako kimetangulia. Hata unapoenda mahali popote kwa jambo lolote, lazima uelewe kitisho chako kinatangulia. Na ndio sababu hupaswi kwenda pale ukiwa kama mtu wa kwenda kuhurumiwa. Nenda pale ukiwa na utisho pamoja na wewe, maana neema ya Bwana imekufunika. Wewe sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo neno la Mungu linavyozungumza, na kwa sababu hiyo wewe unaongezeka. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, uongezeke kwenye kila eneo. Tamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, uzidishwe kwenye kila eneo. Tamka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana hiyo sasa, kama unaumwa, usiwe mgonjwa tena, uwe na afya. Neema ya Bwana ikufunike na wema wake Mungu uwe pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kama ulikuja hapa na una shida ya moyo, moyo wako una shida, njoo hapa tumalizie ibada yetu. Umekuja kwenye ibada hii na una ugonjwa wa moyo, njoo Bwana akuponye kabisa kabisa, na shida hiyo hautaiona tena.